Ya leo nakwenda kuzungumza juu ya kibali katika maneno yako. Kibali kwenye maneno yako. Maneno unayoyazungumza, maneno unayoyasema yana muunganiko mkubwa sana na kufanikiwa kwako. Tunapoomba, hayo ni maneno tunaongea na Mungu, ni maneno tunayomwambia Mungu. Kwa hiyo maneno ni jambo muhimu sana yakubalike utakapoyasema mahala popote. Kama maneno yako yakikosa kibali, maana yake mambo yako yamezuiliwa. Hapa naenda kueleza vipengele vitatu kwa haraka haraka. Kibali cha maneno mbele za Mungu, maneno yako yakubalike kwa Mungu, lakini pia kibali cha maneno yako kwa wanadamu. Na kuna vipengele vitatu hapo vidogo vidogo. Upande wa Mungu, jana nilieleza juu ya kibali cha heshima katika mawazo. Hapo nilizungumza nikimaanisha kibali kilichowekewa heshima kwenye mawazo ya mtu mwingine anayekuwazia wewe. Yaani mwingine anapowaza kuhusu wewe aingiziwe mawazo ya thamani na ya kukuheshimu na kukutakia mazuri bila wewe kuhusika. Lakini leo naenda kuongea mawazo yako upande wa Mungu. Vitu vitatu vitakiwa vizingatiwe. Cha kwanza ni mawazo yako yapate kibali mbele za Mungu. Cha pili ni maneno yako yapate kibali mbele za Mungu. Cha tatu ni matendo yako. Lakini kikubwa leo naongelea ile ya katikati, maneno. Mungu yeye huanzia kusikiliza mawazo, lakini kwa wanadamu pia kuna vitu vitatu. Kwa wanadamu inaanzia na muonekano. Niliongea siku fulani, wanadamu wanaanza kukubali kwa kukuona. Kwa hiyo kibali kwa mwanadamu kinaanzia kwenye muonekano wako. Hivyo muonekano wako ukikubalika, ukitokea mbele za watu ukakubalika, hiyo ni jambo la mafanikio. Lakini pia maneno yako ukiongea yasikilizwe na yakubalike. Na jambo la tatu, matendo yako unachokifanya wanadamu wakithamini na kikuletee faida. Kwa haya mambo ndiyo mambo ya muhimu ambayo nataka tuangalie siku hii ya leo. Kitabu cha Esta sura ya 7 tukianzia mstari wa 3. Soma mstari wa 3.
Ndipo Malkia Esta alipojibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akiona vyema nipewe maisha yangu kuwa dua yangu, na watu wangu kuwa haja yangu. Maana tumeuzwa mimi na watu wangu, ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia, kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, Ningalinyamaza, ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esta, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi? Esta akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake kutoka kwenye karamu ya divai.
Amen, amen. Tuanzie hapo kwanza. Kumbuka kwamba Esta alikuwa katika kuombea Wayahudi waliokusudiwa kuuawa wote, na mwaliko wake mfalme na Hamani yalilenga maombi yake yajibiwe, maombi yake yapate kibali. Ndipo anapozungumza anasema, dua yangu ni hii, maombi yangu ni haya. Tupo kwenye matatizo makubwa, shida imetuzunguka, tumeshauzwa na tumeshauawa kisheria, imebaki kutimiziwa tu kuangamia. Ndiyo dua ya uhai wangu. Anasema dua ni uhai wangu na wa ndugu zangu. Mfalme aliposikia maneno ya Esta, maneno yalipata kibali moja kwa moja. Hakutaka kikao cha kusikiliza Hamani. Hebu jieleze na wewe ni nini ilikuwa. Mfalme alichukua maamuzi kwa kusikiliza upande mmoja, wakati kisheria lazima usikie pande zote mbili ndipo utoe uamuzi. Lakini kibali kiliruhusu upande mmoja usikilizwe na upewe uamuzi. Mfalme akaondoka kwa ghadhabu pale kwenye karamu, akaenda mbali kwenye bustani. Hamani akaona yuko taabuni. Ukiongea maneno yakakubalika, maneno yako yamesikilizwa, maneno yako yamethaminiwa, maneno yako yamekubaliwa, yale uliyokusudia maana yake umepewa. Na sisi twahitaji kupewa, tunahitaji maneno yetu yasikilizwe, maneno yetu yakubaliwe. Kila mtu ana hoja anayotamani iweze kujibiwa, kila mmoja ako na hoja anayotaka iweze kusaidiwa. Na kwa maneno unayoongea, kama ukakubalika maneno yako, maneno yako yakikubaliwa, maana yake lile jambo lako limejibiwa, majibu maana yake umepewa. Ndipo mfalme aliporudi kutoka bustani akamkuta Hamani yuko pale chini anagaagaa miguuni pa Esta. Mfalme akasema hii ni dharau ya ziada. Aliposema watumishi wakamfunika uso, wakasema tena ameandaa mti wa kumuua Mordekai ambaye ni mwema kuliko yeye. Hicho kibali kikasema akauawe yeye akatundikwe. Maandiko inasema adui yule akatundikwa, ule mti aliyoutengeneza ili amuue Mordekai, mti ule ule ndio ulimuua mwenyewe, mti ule ule ndio ulimtundika mwenyewe. Ukipata kibali mbele za Mungu na mbele ya wanadamu, majibu ukiyapata, mambo yako yamebadilika. Na asubuhi ya leo niko na upako, Na upako wa kuachilia kibali kitakachofungulia maneno yako yapate kibali, maneno yako yawe na thamani, maneno yako yawe na uzito, watakao yasikia yaguse mioyo yao, watakao yasikia yabaki mioyoni mwao, watakao yasikia wayathamini, wayazingatie na wayatendee haki, wayatendee haki kwa kukutendea mema. Haleluya, haleluya! Maneno yako yakuletee tija, maneno utakayoongea kuletee faida, maneno utakayoongea kufanikishe ukiwa kwenye maeneo yoyote, hata kwenye familia maneno yako yakubalike, hata kwenye biashara maneno yako yakubalike, hata kwa viongozi maneno yako yakubalike, popote maneno yako yakubalike. Nasema maneno yako yakubalike, maneno yako yakubalike, ukasikilizwe, watu wakusikilize, watu wathamini maneno yako, watu watende kama ulivyotaka, watu watende kama ulivyosema. Ulichosema kitekelezwe, unachosema kitekelezwe, kisipuuzwe, kisipuuzwe. Maneno yako yawe na uzito. Pokea hicho kibali katika maneno yako siku ya leo. Asubuhi leo unaanza na kibali kenye maneno. Maneno unayoyasema yanafunikwa na kibali. Kuanzia siku ya leo maneno yako yamebarikiwa, maneno yako yamebarikiwa, maneno yako yamebarikiwa. Ukiongea maneno yatatekelezeka. Tena si tu maneno ya hivi hivi, ni maneno yenye faida, ni maneno yenye faida. Ukitoa ushauri wako utapokelewa, ushauri wako utapokelewa. Si tu ushauri wa hivi hivi, lakini ushauri huo utaleta faida, hata anayopokea atafaidika. Nimeachilia upako kwenye ushauri wako, nimeachilia upako kwenye maneno yako. Upewe nguvu ya hekima, upewe ufahamu na uwezo wa kuelewa mambo na kuyasema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mungu akujalie hayo. Ukienda sura ya 8 mstari wa kwanza na kuendelea, ukianzia ule wa 3, lakini utaona Esta akaongea na habari za Mordekai, akamwambia mfalme jinsi Mordekai anavyomhusu. Hivyo kusikia tu jinsi ambavyo Mordekai ana mahusiano gani na Esta, au mfalme akamuita tena, hata Mordekai akaletwa mbele yake. Yani asiyestahili aje, utakaye mlimkomendi, utakayempendekeza hata yeye atakubaliwa, utakayempendekeza hata yeye atakubaliwa, utakayemwombea kazi hata yeye atakubaliwa, utakayetaka kumtolea ushauri hata yeye atakubaliwa. Mordekai akakubaliwa na akakaribishwa mbele ya mfalme, kwa sababu Esta alisema huyu tuna uhusiano, huyu ni tuna uhusiano, huyu tuna mahusiano mazuri. Mfalme bila kujali kile kibali alichokuwa nacho Esta kwenye maneno yake, akatoa pete ile alimnyang'anya waziri Hamani, akamuvisha Mordekai pale pale na amani pale pale Mordekai akapewa hadhi ya waziri mkuu, kwa sababu alikuwa ametambulishwa na mwenye kibali. Omba utambulishwe na mwenye kibali, omba uzungumzwe na mwenye kibali, omba usemewe na mwenye kibali, na kutengenezea watu wenye kibali waziseme habari zako, waongee kwenye vikao vyao, waongee habari zako na kutangaza wewe. Mungu akuinulie mtu kwenye kikao muhimu, aseme kuna fulani tukimpa tenda hii itafanya vizuri, mtu fulani tukimpa Jambo hili atafanya vizuri. Nataka wakuzungumze, wakuzungumze, wakuzungumze. Mungu afanye watu wazungumze katika mahali ili watakapokuzungumza maneno yao yakubalike, ukatafutwe na uletwe mbele, na ukiletwa mbele mambo yako yawe super super super, mambo yako yawe safi safi safi. Kuna wakati Daudi alikuwa anachunga kondoo, maandiko inasema Sauli alikuwa anajua na roho mbaya, anapagawa na roho chafu, anachanganyikiwa. Lakini kuna msaidizi mmoja wa Sauli akamwambia, yuko mwana wa Yese na aletewe mfalme, yeye akipiga kinanda hii pepo itaondoka. Unahitaji mtu akusemee jambo. Aliposema wakasema kamleteni kule kwenye machunga na harufu ya kondoo, lakini kuna mtu amesema na maneno yake yakathaminiwa, na maneno yake yakapokelewa, yakaheshimiwa. Daudi akafuatwa, akaletwa ikulu ghafla, akapiga kinanda ili mfalme aburudike. Na ule kupiga kinanda, Mungu akaweka upako kwenye muziki, yule mfalme, yale mapepo yakamtoka, yule mfalme akapona. Nasema hata ukipendekezwa, ukienda ulikopendekezwa, ufanye vizuri mpaka washangae, ufanye vizuri mpaka washangae. Aliyekupendekeza afurahi, akafurahi kwa sababu umefanya vizuri, hukumwangusha. Katika jina la Yesu, pokea hicho kibali. Mungu akuinulie watu wa kuzungumza habari zako, wasikusahau. Ni maneno ambayo yanasemwa au unasema mwenyewe ndiyo yatatengeneza historia ya maisha yako. Ni maneno ndiyo yanaondoa kibali. Watu wanapokuongea vibaya, watu wanapokusimanga, watu wanapoongea tabia zako, watu wanapoongea uwezo wako mbaya, ndipo unapoteza kibali. Lakini watu wakiongea mambo mazuri, watu wanaongea vizuri, na maneno hayo yanavamiwa na kuvaa na kuvaliwa na upako wa kibali. Haleluya, haleluya. Yusufu akiwa gerezani akitafsiri ndoto, akamtafsiria mtu mmoja mnyweshaji wa mfalme, akamwambia, ndugu yangu, mimi nimesingiziwa, ukiwa mbele ya mfalme ukanizungumze vizuri. Yule ndugu alienda huko akasahau. Unaweza ukasahauliwa, lakini shida ilipotokea, yule akakumbuka, akaongea maneno mbele ya Farao, akasema yuko kijana gerezani. Mfalme aliposikia ni lazima mtu aseme jambo mbele ya mtu, alikasema kamtoeni gerezani, mtoeni gerezani. Ni mtu aseme maneno na maneno yakubaliwe na yule anayeyasikia. Yusufu akatolewa gerezani ghafla, akabadilishwa mavazi, akapelekwa, na ndiyo ikawa mwanzo wa yeye kuwa mkuu na waziri akaupata, akawa mtawala wa nchi. Ni saa ya wewe kuandaliwa mtu wa kuongea. Wewe ukiongea utakubalika. Pale usipoweza kuongea wewe, Mungu akatengeneze mtu wa kuongea kwa niaba yako. Mungu kama wewe huwezi kufika mahali pa kuongea mambo yako, Mungu akutengenezee mtu atakayeongea kwa niaba yako. Wengine hata waoteshwe ndoto tu, waseme kuna fulani, wakupende bila sababu, wakupende bila sababu, walafu wewe upate upendeleo. Huu ni mwaka wa kupendelewa, huu ni mwaka wa kupendelewa, ni mwaka wa kukubalika, ni mwaka wa kuruhusiwa mambo yako yakapate upendeleo katika jina la Yesu. Amina. Ndipo mstari ile Esta 8 ukianzia mstari wa 3, Esta akarudi mara ya pili tena. Esta akasema mara ya pili, akadondoka mbele ya mfalme miguuni pake, akalia, akasihi, akasema, basi na kama nikiwa nimepata kibali mbele yako, naomba tena uniridhie tena hili la pili, iandikwe Barua ya kuzitangua, ya kuzifuta zile barua za Hamani zilizoonyesha Wayahudi wauawe. Hivyo yale makusudi, kile alichotunga Hamani na alichokiandika juu ya Wayahudi wote wauawe kwenye majimbo yote ya mfalme, naomba sasa iandikwe nyingine ya kutengua. Mungu amenipa kibali, nitatengua lolote shetani aliyoandaa kuhusu wewe. Tutatangua andiko lolote, tutatangua kusudi lolote walioandika katika maisha yako yaliyo mabaya. Huyu Esta akasema, nitavumiliaje nikiona mabaya yanawapata watu wangu wakiangamizwa? Sitavumilia. O mfalme tena akasema, Esta, mimi nakupenda, una kibali, mimi nakwambia andikeni wenyewe mpendavyo, mnapotaka andika. Nakwambia Mungu amekupa kibali. Mfalme akawaambia, andikeni wenyewe, kazitangueni wenyewe, muhuri nimewapatia. Wakabadilisha wenyewe. Bwana akanijilia akaniambia, ni wakati wa kugeuza, wa kubatilisha taabu na dhiki na matatizo na mambo mabaya yaliyo maishani mwa watu. Watu wamedhikika mno, watu wamepigika sana, matumaini iko imewapotea. Mungu analeta utukufu wake ili watakaye kuja mbele yako, nitakayemleta mbele yako, kama kuna vifungo mbalimbali, kama kuna maandiko ya mizimu, kama kuna laana maishani mwake, kama kuna kifo kimetumwa na wachawi, akifika mbele yako kuna nguvu ya kutangua, iko nguvu ya kufuta. Nimepewa neema ya kufuta, ya kutangua kila uchawi, kutangua kila ulaana na kukuondolea uharibifu wote, mambo yako yakabadilike. Nafuta ufukara, nafuta umasikini, itafuta magonjwa, itafuta mikosi, ili mambo yako yawe sawa. Maangamizi tutayafuta, maangamizi tunayafuta, maana Bwana wa mabwana, huyu mfalme ni ishara mbili. Ishara ya kwanza ni Mungu mwenyewe, ishara ya pili ni binadamu. Ile ishara ya kwanza ya kimungu, nami ninasimama na kibali cha Mungu ambacho kinakuja kufuta. Na Hamani ni ishara ya maadui, ishara ya pili ni shetani. Ishara ya kwanza ni wanadamu walio na nia mbaya. Ishara ya kwanza ni shetani mwenyewe anayetumia watu kwa nia mbaya. Haijalishi ni nani anatumiwa kuja kukudhuru, lakini Baba amenipa kibali. Tutatangua kila andiko, tutafuta kila ubaya, tutafuta kila laana. Pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya. Nafuta kila laana kwako, nafuta kila mauti kwako, nafuta ufukara kwako, nafuta uharibifu kwako, nafuta mahangaiko kwako, nafuta kukataliwa kwako, nafuta aibu zako, nafuta fedheha zako, nafuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta historia yako mbaya, ninaifuta. Waliopanga ufilisike, waliopanga uaibike, waliopanga uangamie, waliopanga mabaya kukute, unafuta mabaya yaliyoelekezwa kwa familia yako, nafuta mabaya yaliyoelekezwa kwa watoto wako, nafuta mabaya yaliyoelekezwa kwa tumbo lako, nafuta mabaya yaliyoelekezwa kwa shamba lako, nafuta mabaya yaliyoelekezwa kwa miradi yako, nafuta mabaya yaliyoelekezwa katika elimu yako, nafuta mabaya yaliyoelekezwa kwa ofisi yako, nafuta kila mabaya, naondoa kila uharibifu na kuondolea uharibifu na kuondolea uharibifu katika jina la Yesu. Napiga muhuri wa mbinguni kupitia muhuri wa damu ya Yesu, muhuri wa jina la Yesu lipitalo majina yote. Mimi niliyependelewa na Bwana ili ninene maneno haya kwako, ili na wewe uinuke. Naponena mbele za Bwana, Mungu anatenda miujiza. Katika Zaburi ile ya 19, Zaburi ya 19 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: maneno ya Kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Mungu. Nataka nikwambie, mbele za Mungu mawazo yanahesabiwa ni maombi. Ndio nikakwambia mawazo Mungu ayakubali yale yaliyo mazuri, kama ni mabaya ayarekebishe, ili yale mawazo unayotaka hujamwambia mtu, lakini Mungu ameona unatamani mawazo yako, unatamani, unawaza angalau na mimi niwe na vile vile, nipate pale, niende kule, nipate daraja lile. Yale mawazo natangaza yakubaliwe. Natangaza hata mawazo yako ambayo unajiwazia vizuri, natangaza yakubaliwe. Hata mawazo yako unaojiwazia vizuri, hujamwambia hata rafiki, natangaza Mungu ayakubali. Natangaza maneno yako yapate kibali mbele za Mungu. Maana yake maneno tukiomba tunaongea, ni maneno twatamka. Mungu akisikia maombi, sala yako ikubalike, maneno yako yakubalike, sauti yako ikubalike, ijibiwe. Anasema niite, hiyo ni sauti ya kuita. Mungu ajibu, aitike. Nasema leo maombi yako yaanze kukubalika, maombi yako yaanze kukubalika, maneno yako kwa Mungu yakubaliwe. Yale unayemwambia Mungu akubali, akukubalie, ndiyo maneno yako yapate kibali mbele za Bwana na mbele za wanadamu pia yakubalike kwa Mungu, yakubaliwe, upewe majibu, upewe unachotaka, maana katika kujibiwa ndipo mambo yako yanabadilika. Sema amina. Yabesi, nikimalizia, Yabesi ni mtu mmoja ambaye wanajamii walimwekea alama ya uduni, alama ya aibu, alama ya maombolezo na huzuni. Hata mama yake ndivyo walivyomuona, hata baba yake ndivyo walivyomtambua, hata ndugu zake ndivyo walivyomhesabu. Yeye mwenyewe akajiwazia, hapa nikiitisha kikao cha kusema jamani, msiniite hivyo, watamzomea. Wakiitisha kikao sema jamani, na mimi ni wa thamani, watamzomea. Kuna vitu huwezi kuambia tu watu, maana wameshakupatia daraja. Yeye akaamua kwanza, akamlingana Mungu, akasema hebu niseme maneno yangu kwa Mungu. Haya maneno nikiongea kwa watu watanizomea, wataona mimi nimechanganyikiwa, lakini mimi nikienda kwa Mungu nikimwambia Baba nifanye kuwa bilionea, Mungu hawezi kushangaa, maana anajua yeye bilioni ni kama katone tu. Lakini nikiwaambia wanaonizunguka, jamani, mimi Mungu ameshanifanya bilionea, watashangaa, wanasema huyu akili yake iko sawa kweli. Kwa kuna wakati ambao lazima useme na Mungu. Biblia inasema Yabesi akamwambia Mungu, lao unifanyie baraka za kweli kweli na ubadilishe historia yangu, ile huzuni iondoke, alama ya maombolezo iondoke. Maandiko inasema katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10, na yale yote aliyoyaomba, yale yote aliyoyasema, yale maneno aliyoyasema mbele za Mungu, Mungu akamjalia, Mungu akamkubalia. Maneno yalikubaliwa, yalikubaliwa, na wengine hawajui kama yamekubaliwa. Yalipokubaliwa, ile mstari wa 9 anasema Yabesi akapewa heshima zaidi ya ndugu zake na watu wote. Wakashangaa, heshima inapanda, inapanda, hawajui Mungu amemkubali, ameyakubali maneno yake. Nataka ujue wanzia na Mungu akishakubali atawashurutisha na watu, atawahimiza na watu, atawasababisha na watu, na wao wakukubali. Kwa hiyo akaambiwa, sura mstari wa 9 anasema Yabesi alikuwa na heshima kuliko ndugu zake Kwa sababu alipewa, maneno yake yaliridhiwa, maneno yake yalikubaliwa, maneno yake yalikubaliwa, maombi yake yalikubaliwa. Na kuombea Mungu maombi yako yakubaliwe, maombi yako yakubaliwe, maombi yako yakubaliwe, kilio chako Mungu akisikilize na akubadilishie na akuinue, akuvishe mambo mapya mazuri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu abadilishe historia yako leo. Mungu ageuze historia yako leo. Kuanzia leo na kutabiria, maneno yako yameshakubaliwa. Mungu ameshakubali maneno yako, na hivyo maneno yako pia yatakubaliwa na kwa wanadamu, yatakubaliwa na wanadamu, wanadamu watayakubali kama vile Esta alivyosema, wakakubali, wakakubali. Na mimi nimepewa nipige muhuri ili ukapate kibali katika maneno yako. Pokea kibali kwenye mazungumzo yako, kwenye kile unachokisema kipate kibali katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Simama kwa miguu yako. Nataka tuende mbele za Bwana tuombe. Omba Mungu, mwambie kuna mambo ambayo watu wameshaandika, wameshapiga mihuri yao. Nataka upokee kibali hiki ukitumie ambacho Mungu amekiachilia juu yako. Tumia hichi kibali ukafute yale matamko, futa matamko ya kichawi, futa matamko ya mizimu, futa matamko ya laana, futa kila maneno iliyoandikwa kwenye ardhi, iliyo mitego yote, ondoa maangamizi yaliyowekwa kinyume chako, yaondoe. Ukiongea maneno yako yameshakubaliwa. Lakini pia utakapoombea watoto wako, familia yako, maneno yako yataenda moja kwa moja, watasaidiwa. Leo kuna vitu viwili. Cha kwanza, nenda kwa Mungu uombe. Cha pili, jitamke mwenyewe, maneno yako yakubalike mbele ya wanaokusikiliza na wayaheshimu na wayatendee kazi kama ulivyotaka. Kama vile Esta alivyosema ndivyo ilivyotendeka. Alisema ikatendeka. Na wewe kuna vitu unataka ukisema utendewe hivyo. Vingine vitoke kwa Mungu, vingine viko kwa wanadamu. Kwa kama ni vya Mungu, Mungu akupatie. Kama ni wanadamu akupatie. Hivyo ndivyo inavyoenda kuwa. Kama unahitaji mtu azungumze habari zako kwa mtu fulani, mwambie Mungu atengeneze mtu. Kama vile Yusufu alipopata mtu wa kumzungumzia, kama vile Daudi alipopata mtu wa kumzungumzia, kama vile Yabesi alivyojibiwa. Nenda mbele za Bwana, na wewe uliye kwenye unanifuatilia kwa mtandao, omba hapo hapo ulipo. Utukufu uko hapo, nguvu za Mungu ziko hapa. Baba anaenda kukujalia kile unachokiomba. Bwana anakujalia kile unachokitamka. Natamka maneno yako yakubalike, yakubalike kwa Mungu, yakubaliwe na Mungu. Unayoomba yameshakubaliwa, natamka yameshakubaliwa. Ufute kila kitu kibaya. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuinua wewe. Ndiye Mungu mwenye mamlaka na amri kila eneo. Umenipa kibali ya maneno yangu. Leo natumia hichi kibali kwa maneno, natamka katika jina la Yesu. Huyu ndugu ananifuatilia wakati huu, huyu dada ananifuatilia wakati huu, huyu mtoto, huyu baba, ninatamka kwa nguvu ya jina la Yesu, ninainua maisha yake, nafungua maisha yake, nabadilisha historia yake, namtoa kwenye mikono mibaya, namtoa kwenye mikono mibaya, namtoa kwenye mikono mibaya, nampandisha juu, namweka kwenye mikono mizuri, kwenye mikono ya watu wazuri, namtoa kwenye mikosi na kutoa kwenye mikosi na kuingiza kwenye mema, na kuingiza kwenye mema, na kutoa kwenye laana, na kutoa kwenye laana, na kuingiza kwenye baraka, na kuingiza kwenye baraka, na kutoa kwenye magonjwa, na kutoa kwenye magonjwa, na kuweka kwenye afya, na kuweka kwenye afya, na kuweka kwenye afya, na kutoa kwenye umaskini, na kutoa kwenye umaskini, na kuweka kwenye utajiri, na kuweka kwenye utajiri, na kutoa kwenye kudharauliwa, na kutoa kwenye kudharauliwa, na kuweka kwenye heshima. Maneno yangu yamejibiwa, maneno yangu yamekubaliwa. Mungu anakubadilisha, Mungu anakusaidia bila kujali uko gereza gani, bila kujali uko utumwa gani, bila kujali historia yako. Mungu anakubadilishia. Hiyo historia inabadilika, hiyo historia inabadilika, hiyo historia inabadilika, hiyo historia inabadilika.
Inabadilika hiyo historia, inabadilika sasa, inabadilishwa sasa, inabadilisha sasa. Waliokujua mwanzoni watakusahau, maana nabadilisha. Aibu yako nimeondoa, aibu yako nimeondoa, aibu yako nimeondoa, aibu nimeondoa, fedheha nimeziondoa, fedheha nimeondoa, nimeondoa huo uchawi, uchawi wa kwenye ndoto, nimekuvua uchawi huo, navua kila uchawi uliovalishwa, navua uchawi, na kuvua uchawi, navua hiyo uchawi, na kuvua vazi la laana, nalivua kwenye maisha yako, navua hiyo vazi, naliondoa, nalichanachana, nalichoma moto, naifungua biashara yako, naitamkia mambo mazuri, naianzisha upya, naianzisha upya, naianzisha upya, naipa kibali biashara, naipa kibali biashara, naipa kibali biashara, miradi yako naipa kibali, nakupa kibali kwa wakuu, ukaongee, sauti yako ikubalike. Naweka kibali kwenye maneno yako, naweka kibali kwenye maneno yako, sauti yako iwe na kibali. Ukiongea watu waipende, sauti yako ipendwe, sauti yako ipendwe, sauti yako iwe na mvuto, sauti yako ina mvuto, sauti yako ina thamani, sauti yako naiwekea thamani, naweka thamani kwenye sauti yako, naweka thamani kwenye maneno yako, naweka thamani kwenye maneno yako. Maneno yako yasikilizwe, maneno yako yakubaliwe, maneno yako yatunzwe, maneno yako yafuatwe, maneno yako yafuatwe, maneno yako yafuatwe, maneno yako yakuwe faida, maneno yako yakuwe faida, maneno yako yakuwe faida, na kuinulia watu pia watakao kuonea mazuri tu, watakusema kwa yale mazuri, hawakusemi yale mabaya, watakusema upande mzuri, watakusema upande mzuri, watakusema mahali pazuri, mahali sahihi, kwenye vikao maalum kwa watu muhimu, na kuinulia watu watakaoongea habari zako nzuri, watakaoinua habari zako nzuri, watainua kipawa chako, wataongea ujuzi wako, wataongea uwezo wako, wataongea uaminifu wako, wataongea utendaji wako, watu watakaosababisha uajiriwe, watakaokuletea tenda, watakaokuvutia wateja, watakaokupatia msaada na kuinulia watu wanaokusemea mazuri katika jina la Yesu. Kibali kwenye maneno kwa ajili yako, watu waongee mambo mazuri, watu waongee mambo mazuri, waongee mazuri kwa ajili yako, na wanaoyaongea yakubaliwe kule kule, na wewe upate faida, uitwe uende kwenye mambo mazuri, usikie simu nzuri, upokee simu nzuri, simu yenye mema, simu yenye baraka, simu yenye ushindi, simu ya kuinuliwa. Upokee simu kwa sababu kuna mtu amekuongea mahali fulani, watu wakujie kwa sababu umezungumzwa vizuri na watu, watu wakutafute, walete na pesa, walete na mali, walete na mambo mazuri, mambo mazuri yache, mambo mazuri yache, mambo mazuri yache, mambo mazuri yache, kwa sababu wewe unazungumzwa vizuri, unazungumzwa vizuri. Natamka kibali kwenye maneno, kibali kwenye maneno, maneno yako yapate kibali mbele za Mungu na mbele ya watu. Maneno yako yapate kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Maneno yako yakubaliwe na Mungu na watu wayakubali. Maneno yako maana yake maombi yako yakubaliwe na Mungu na kwa wanadamu. Maombi yako yakubaliwe na Mungu, upokee majibu kama Yabesi alivyokubaliwa. Mungu akamjalia, akamwondolea huzuni, akamwondolea maombolezo, akamwondolea taabu, akamwondolea uduni, akamwondolea fedheha, akamwondolea aibu, akampatisha juu, akampatia heshima, akampatia thamani, akampatia kukubalika, akawa juu ya wengine waliompita kwanza, yeye akawa juu zaidi, akawapita waliotangulia, wapita waliokutangulia, wapita waliokutangulia, wapita waliokutangulia, kwa sababu wewe uko na kibali. Yeye akawa na heshima zaidi, yeye akawa tajiri zaidi, yeye akafanikiwa zaidi, yeye akaenea katika kushoto, kulia, mbele na nyuma, akainuliwa zaidi na kuinua zaidi ya waliokutangulia. Hii baraka ikufuate na ikuovertake. Hizi baraka zikufuate, zikuovertake.
Ahabu. Ahabu alikuwa kwenye gari, Eliya alikimbia kwa mguu. Upako wa Eliya ukampita Ahabu na kupa upako wa kuovertake, upako wa kumpita aliyekutangulia, upako wa kumpita aliyekutangulia, kwa sababu maneno lako moja litapata neema, litakuwa na kibali cha kuvuta pesa, ya kuvuta mali, ya kuvuta watu wazuri. Neno lako moja litakuvutia watu wazuri, hautakataliwa tena na mchumba unayemtaka hata kukataa tena, na biashara itakubali. Kibali kinaanza, kibali kimeshaanza kwenye maneno yako. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Na ibariki siku yako, na itakasa siku yako, na ibariki siku yako, na bariki masaa yako yote, na bariki utembeapo, uingiapo, utokapo. Mungu akubariki, kazi za mikono yako zikabarikiwe. Na bariki watu wote wa taifa hili, taifa ulioko, ninakubariki. Nakubariki Tanzania, Tanzania nakubariki, nakubariki Tanzania, nakubariki Tanzania, Tanzania nakubariki, nakupatia mema, nakupatia mema Tanzania na Watanzania wote, nawapatia mema, nawapatia mema, nawapatia umema, nawapatia mema Watanzania wote na wanao wasio Watanzania wanaoishi kwenye nchi hii, na wabariki wote, na wabariki wote, na wabariki wote, na walinda wote, na walinda wote, na wabariki wote, mukafanikiwe. Mlioko Tanzania mubarikiwe, mlioko Tanzania siku iwe nzuri kwenu. Lakini nabariki wote walioko katika East Africa, Afrika Mashariki naibariki, East Africa naibariki, na wabariki walio Afrika Mashariki, naibariki Afrika yote, naibariki Afrika yote, nabariki dunia yote, wote mbarikiwe, wote mtoke kwenye mizigo mizito ya shetani, kwenye majanga muondoke, kwenye mauti muondoke, kwenye maangamizi muondoke, mpewe msaada kwa ajili ya kimiujiza. Pokeeni misaada ya muujiza. Mungu akutetee kimiujiza, Mungu akupiganie kimiujiza, Mungu akuokoe uliko kimiujiza. Hiyo hatari inayokuzunguka Mungu akutoe kimiujiza, Mungu akutoe kimiujiza, Mungu akutoe kimiujiza. Popote ulipo, nchi yoyote ulipo, hautakufa utaishi, hautakufa utaishi, hautaangamia utafanikiwa, mambo yako yataenda juu, hautafedheheka wewe. Nimeshakubariki. Baraka ya Bwana yatajirisha, haichanganyiki na huzuni. Hakutakuwa na huzuni, hiyo huzuni inafutika, kwa sababu mema imekupa, nimeshakupa mazuri, nimekuletea watu wazuri watakao kusaidia hapo, watakupigania hapo, watakunusuru, watakuja watu wenye huruma wanaokuhurumia. Usitendewe mabaya, usiteswe, wako watu nimewatuma wajumbe wa mbinguni, na kutumia mjumbe wa mbinguni, mjumbe wa mbinguni namtuma kwako, na mtuma malaika ndiye mjumbe wa mbinguni aje ulipo akusaidie. Huyo mjumbe anakuja kama binadamu, anatembea kama binadamu, lakini ni mjumbe wa mbinguni. Natuma wajumbe wa mbinguni wenye sura za binadamu, wenye sura za binadamu, wakusaidie, wakusaidie, watende miujiza, watende miujiza, wakupe msaada katika jina la Yesu. Ninaitakasa siku yako, natakasa wiki yako, natakasa mambo yako, na yabariki mambo yako katika jina la Yesu. Ukapendwe, ukaheshimiwe, ukathaminiwe kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Kama umepewa kibali kwenye maneno yako, nataka sauti ya shangwe. Sema haleluya. Mungu akuonekanie kwa mfululizo. Mungu akutendee mema kwa mfululizo. Mungu akutendee matamu kwa mfululizo. Hayatakatika, ni mfululizo katika jina la Yesu. Na wewe ambao umetazama, Ni kwa mfululizo umebarikiwa. Amen. Na wakati huu ndio tumefikia mwishoni mwa ibada hii ya Morning Glory. Tunaenda kutoa sadaka katika wakati kama huu. Nilifundishwa na watu jana hapa, watoa sadaka hapa, Mungu awabariki sana. Na ninyi mnaonifuatilia, najua mna imani ya kumtolea Bwana. Hili neno linaambatanishwa na sadaka. Hii ni ibada inayoshikamanishwa na sadaka. Hapo ulipo, ingia kwenye simu yako, kama uko na hela, kuna namba hapo unaandikiwa, toa sadaka hapo. Hiyo namba ndio kikapu cha sadaka, na Mungu akubariki sana. Amen.